اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
እዛ ላይ ይወድቃል ማለት ነው። ክራም ኢልካ ዝስገድ ዘሎ ይመስሎ።
ፈርስ አልሙሉ በሙሉ
ላ ከምኡ ዝገበርዎ ነቢና ሙሓመድ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም የለን።
جئناك ملبينا جئناك
ላኪን እቲ ዝበለፀ።
Umetoka nyumbani kuelekea hija
محبينا،
Linafika pengine
ili.
تملأنا الأشواق
lile jambo unalipenda mno wewe, au sivyo? Dhambi unalipenda mno kwa uwezo wake Allah, kwa vile wamuomba wewe saa zote na watenda jema, Mwenyezi Mungu.
أمالا وحنينا، أكرمنا بعطاك غفرانك رحماك،
لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك.
أكرمنا بعطاك غفرانك رحماك.
Alhamdulillah dhil jalali الشارع الحلال والحرام، ثم الصلاة الله مع السلام على النبي المصطفى التهامي. عباد الله، أيها المسلمين, ndugu zangu katika imani, tukiwa tuko katika mwendelezo wa darsa yetu ya Alhajj Durusun wa Ibar, hija ni darsa na ni mazingatio. Tunaona kwamba katika mazingatio tunayopata katika ibada ya hija ni i'tiyadu dhikr, ni kule watu kujizoesha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhikru almaqsud alibadat al'azam, dhikri makusudio yake ni kwamba ni ibada kubwa, wala dhikrullahi akbar, kumtaja Allah ni ibada iliyokuwa kubwa mno, na kumtaja Allah yatajalla ghayat at-tajalli fi al-hajj, ni kitu ambacho ni kikubwa kinatawala zaidi katika hija. Ama yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyaweka katika tawaf bilbait wasai baina safa wal marwa, na kwenda Safa na Marwa, wa ramyi aljimar, kutupa yale mawe, haiwi illa liiqamati dhikrillah, huwezi kuyafanya ila kwa kusimamisha dhikrillah. Ikiwa nkutupa utamtaja Allah, bismillah, Allahu akbar, kama qala alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ikiwa mahujaji wengi wamezidi kumtaja Allah fi tilka almawadhi, katika sehemu hiyo, basi wanapata ile utulivu, wanaizoea ile dhikri, watmaannat, na vile nafsi utulizana, na inazidisha ukaribu mtu na Mola wake. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kunamfanya mtu awe karibu sana na Mola wake. Wakana da'iyan li'tiyadi dhikr wal ikthar minhu ba'da al-hajj, kwa sababu ndio maana ikawa, kwa sababu ashakuwa amezoea kwa kule kuwa anamtaja Allah kwa wingi, analeta adhkari kwa wingi, lile linampa faida ya kwamba akitoka hapa kwenye haji akirudi nyumbani atakuwa vile vile ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Pia tukiacha dhikr na dua, kwamba katika mazingatio ambayo tunayapata ni mtu kukithirisha kuleta dua. Safari ya haji mwanzo wake mpaka mwisho wake ni fursa kubwa kwa dua, walibtihali ila Allah azza wa jalla, na kujikurubisha kwa Allah, kwani wanakusanyika mahujaji min dawai alijaba ma la yajtamiu li ghairihi, wale wanakusanyika mahujaji pale wanakusanyika kwa wingi sana, ambapo hawawezi kukusanyika mahala pengine, min sharafi zaman, kutokana na utukufu wa yale masiku ya siku zile, kwa sababu ni wakati wa haji, ni masiku ya hija. Kwa hiyo watu kukusanyika kwao, dua zinakuwa nyingi. Walmakan walhalu dai, na ile hali ya yule ambaye ni mwombaji, na kule kujivesha kwake lile vazi la uchamungu la dua, huwa pia ni sababu kuwa na kheri nyingi kuzipata. Kwa hiyo kwa kule kuwekwa mahala mingi ambamo sehemu hizo zimewekwa mtu alete dua, waturja ijaba, kwa hiyo yanatarajiwa kwamba yatapatikana majibu. Fatawafu wasai walwuqufu biarafa, ikiwa ni kwenye tawafu, ni kwenye kufanya sa'i, Ni kusimama Arafa, wa inda al-mash'ar al-haram, katika mash'ar al-haram pale, na baada ya kutupa jamratu as-sughra, na baada ya rami jumratu al-wusta. Kullu hadhihi al-mawadhi, sehemu zote hizi ni sehemu ambazo ni za dua, wa madhanul ijaba, na ndio sehemu ambazo pia za kujibiwa dua. Kwa hali hii inampelekea yule ambaye ni mu'min awe ni mwenye kufanya wingi wa dua, wa ila itiyadi, na kule kuizoea, fi sairi ayamihi almustaqbala, kwa siku zinazokuja, kwamba awe amezoea dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada, dua ndiyo ibada. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba katika ibar, mazingatio Allah subhanahu wa ta'ala aliyoleta, ametuwekea sisi dua nyingi mno ambazo tunatakiwa tuzilete wakati tukiwa tuko katika ibada yetu ya hija. Pia jambo tunalojifunza ni intidharu alfarj au faraj, intidharu alfaraj ni kutafuta, kutazama faraja ya Allah. Haji anapoona watu wamesongamana wakati wa kutufu na wakati wa kusai na wakati wa kutupa yale mawe katika jamarat, anadhania kwamba anna tilka aljumuu lan tatafarraq, dhana yake kwamba bwana mkusanyiko huu hauwezi ukaondoka hata siku moja, anapata faraja. Wa annahu lan yasila ila mubtagha min ikmali tawaf, na yeye anajiona kama vile hatofika naye akawa ni katika wale watakaofanya hiyo tawafu au kusai au kutupa. Wa rubbama adrakahu dhajr, huenda pengine akakuta fujo na nini. Kwa hiyo lakini matatizo yote anaona faraja iko mbele. Fabalaghat bihi saama mubalaghaha, pengine ikafika mahala akachoka kabisa. Wa rubbama admara fi nafsihi annahu lan yahujja ba'da ammihi hadha, na huenda kwenye nafsi yake akasema kwa matatizo na madhila aliyopata mimi sitohiji tena mwaka huu, kwa sababu hija inataka afya, inataka nguvu ambazo utaweza kupambana na watu wengine. Wanaona kwenye hija kama ni sehemu kwenda kuonyesha nguvu zao, wakati ni mahala panapotaka wepesi, utulivu, heshima, kuheshimiana, kutokuumizana, kutokudhuriana. Lakini kuna makabila mengine sio, mtu anakuja akakukumba tu kaanguka huko, hatimaye ukapoteza uhai wako. Kwa hiyo kuna kule kujizoesha al-intidhari, kusubiri faraja, kwamba Mwenyezi Mungu anaponipa dhiki nitapata faraja baada yake. Wapi umejifunza? Umejifunza kwenye haji. Umma umesongamana, umebanwa uko katikati, wewe unakimbilia katika na wewe kutufu, lakini wapi, mpaka umechoka, saa nyingine hujiwezi. Sasa haya yote yanatufunza kwamba lazima na sisi tutafute faraja tunapokuwa tuko katika dhiki, tujue kwamba kwenye dhiki kuna makhraja. Waman yattaqillah, na yule mwenye kumcha Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah anasema anampa sehemu ya kutokea. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na anamruzuku kwa namna ambayo mwenyewe hawezi kujua. Kwa hiyo wama hiya illa muddatun yasira, hayakuwa yale machovu isipokuwa ni muda mchache, na ibada hiyo ni muda mchache. Thumma tantakilu aljumuu, kisha wale watu wote wataondoka. Watasiru adaa almanasik wa yatayassar adaa almanasik, na ile hija itakuwa ni wepesi pengine kuitekeleza. Haya yote ni kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatujalia pia sisi kwamba tuwe na subira. Kwa hiyo hii ni darsa kubwa, na kuna siri ambayo tunaiona kwamba mtu anajifunza katika kupitia hija, ubudiyat intidhar alfaraj, anajifunza ile ibada ya kusubiri faraja. Wa hiya min ajalli alubudiyat, faraja, kusubiri faraja ni katika ibada kubwa mno. Wa afdalul qurbat, na ni katika vitu bora vya kukurubisha kwa Allah. Wa mahma a'zamu almasab, Na yaweza kuwa pia ni misiba mikubwa, sawaan fi halihi au fi hali ummatihi, hii ni kwenye hali yake au kwenye hali ya umma wake. Lakini bal yakunu muhsanan dhanna bi rabbi, mtu atakiwa awe na dhana nzuri kwa Mola wake. Mdhanie Mola wako nzuri kwamba Allah atanifariji, Allah ni mpole, Allah ni Razak, Allah ni Latif, ataniokoa. Fayajidu fi hashwi albila min ruhi alfaraj, ataona yuko katika ile balaa, lakini faraja inakuja. Wanasima wa rahatuhu ma huwa min khafiyi alaltaf, raha ataipata itakuwa hajafichikana na lolote. Hii ni kuonyesha kwamba hija inatufunza sisi namna ya kusubiri faraja, kwamba faraja iko mbele inakuja. Umejifunza vipi msongamano wa watu? Msukamano, kuna kusukumana, kuna watu wengine, yani matatizo yanatokea, lakini wewe unang'ang'ana mpaka ukatekeleze kile ambacho unataka kukitekeleza. Hii inatufunza kusubiri faraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
ሕራም ኢልካ ዝስገድ ዘሎ ይመስሎ። ላ ከምኡ ዝገበርዎ ነቢና መሓመድ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም የለን።
جئناك ملبينا، جئناك
ላኪን እቲ ዝበለፀ።
Umetoka nyumbani kuelekea hija ili
محبينا،
Inafuta lile jambo unalipenda mno wewe, au sivyo?
تملأنا الأشواق
Dhambi unalipenda mno kwa uwezo wake Allah, kwa vile wamuomba wewe saa zote na watenda jema Mwenyezi Mungu.
أمالا وحنينا، أكرمنا بعطاك
والنعمة لك والملك لا شريك لك.
غفرانك رحماك،
لبيك اللهم
أكرمنا بعطاك